Naam, msikilizaji, hujambo? Mungu akubariki na akutendee miujiza, maana ninajua tena leo Mungu amekuweka salama, na hata kama una matatizo, limradi tu Mungu amekuacha uko hai, amini ya kwamba bado anakuwazia mawazo yaliyo mema na atakubariki na atakuinua. Utapona tena na utafanikiwa tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Na msikilizaji, ni wakati tena mwingine ambapo Mungu kwa neema yake ametukutanisha tena kupitia sauti hii. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Renatus Kachira, nami ninakuletea tena neno la uzima la baraka, na ninajua Mungu atakubariki tena unaposikia ujumbe huu. Karibu msikilizaji. Naam, ikiwa hii ni sehemu ya tatu na ya mwisho ya ujumbe wetu ambao Mungu alikuwa ametupatia, tuliokwisha kuanza nao katika part 1 na katika part 2, na ambazo zote zipo kwenye YouTube account yangu. Naam, tafuta Renatus Kachira, endelea kusikiliza ujumbe huu wa siri za agano na Mungu. Tulikuwa tumeanza ujumbe huu wa siri ya agano na Mungu na tukaangalia sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ikizungumzia kutakuwa na agizo la kutengwa na Mungu. Jambo linaloanza leo ni njia ya imani. Katika agano lolote ambalo Mungu anafanya na mwanadamu, kuna kitu kinaitwa imani, na hii imani ina njia yake. Kuna njia ambayo Mungu huwa anaitumia kwa ajili ya kuijenga imani ya mtu, kwa sababu hakuna uwezekano wa agano la Mungu kufanikiwa kwa mwanadamu, mwanadamu ajikute amelifanikisha ikiwa kama huyu mwanadamu hana imani. Ni lazima pawepo na imani ndani yako ili kusudi uweze kutekeleza yale mambo ambayo Mungu amekusudia ndani ya agano. Na kwa sababu hiyo, kama patakuwa hakuna imani, na kama Mungu akiona kuna namna ambavyo hauna imani, Mungu atatengeneza njia ya imani, atatengeneza njia ya kukutengenezea imani, na hiyo njia itakuwekea imani na utajikuta unafanikiwa kutekeleza maagizo yaliko ndani ya maagano. Sikia nikwambie msikilizaji, imani si kila mtu anazaliwa nayo. Imani, Biblia inasema huja kwa kusikia, tena kusikia neno la Kristo. Kwa sababu hiyo, imani inajengwa, imani inapandwa, imani inatengenezewa mazingira ili kusudi iweze kupatikana na kuwepo. Kwa sababu kama imani ingekuwa ni natural, imani ambayo unaizungumzia kutekeleza agano la kimungu ingekuwa ni ya asili, Biblia isingesema huja kwa kusikia, kwa sababu ingekuwepo tu ndani ya mtu tangu anapozaliwa. Lakini imani ya kutengeneza kusudi la Mungu, imani ya kusababisha kusudi la Mungu litekelezeke alilolikusudia, huwa inaingizwa ndani yako, huwa inawekwa ndani yako, huwa inajengwa ndani yako, huwa inatengenezwa ndani yako kwa kusikia neno na kuchukua hatua kwa agizo la hilo neno ambalo Mungu amekusemesha. Sasa sikia, kama Mungu akiona imani yako haijajengwa, ama imani yako ni ndogo, ama imani yako hauna kabisa, ataweka njia, atatengeneza njia ya imani yako kutengeneza. Na hii ndio siri ambayo nataka nikupatie ya kwanza kwenye hii sehemu ya tatu ya somo letu ya siri za agano na Mungu. Utofautishe vitu viwili hapa. Kuna kitu inaitwa imani, lakini kuna kitu inaitwa njia ya imani. Imani ni product, ni zao. Imani ni zao la njia ya imani. Mungu anapokuwa anataka utekeleze agizo lake ndani ya agano lake, akishaona imani kama nilivyosema, akishaona imani imepungua ama hauna ama inalegalega, atakutengenezea imani. Lakini imani hatakuwekea kama muujiza wa mana, kwamba inatoka tu kutoka mbinguni inateremka ndani ya moyo wako pash. Mungu atatengeneza njia ambayo wewe utafikia kwenye imani thabiti. Na hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri, kwa sababu nasema ni siri kwa sababu mtu asipotambua ya kwamba njia hii ni Mungu yuko ananitengenezea imani, anaweza akajikuta akaichukia njia, akaikasirikia njia, akaiepuka njia, na hatimaye akakosa imani. Kila mtu aliye na Kristo mara nyingi huwa anapenda kutekeleza mambo ambayo Mungu anataka yafanye. Ndio maana tunaomba mapenzi ya Mungu yatimie.
Kwa nini? Kwa sababu tunajua Mungu akitimiza tunapata furaha na amani na mafanikio. Lakini nyenzo moja kuu ya kufanikisha wewe kutumika na Mungu sawa sawa na agizo na maagano ambayo Mungu anaweka ndani yako, nyenzo moja kuu, zana moja kuu ni imani, kwa sababu bila imani hauwezekani kumpendeza Mungu, na anayesitasita Mungu hamfurahii katika imani, hamfurahii. Sasa kwa sababu hiyo, Mungu lazima ndani ya agano akutengenezee imani. Hiyo kutengeneza imani ndio inatumika njia. Kuna njia ambayo Mungu ataitumia kwa ajili ya kukutengenezea imani. Ndio siri kubwa sana, lazima usikilize na lazima uelewe. Sasa nisikilize. Tunaposoma katika ile agano Mungu alofanya na Ibrahim, ambayo ilikuwa inaitwa agano la tohara. Niliwaambia kuna maagano mengi, lakini jumla ni maagano. Lile agano ambalo Mungu alilofanya na Ibrahim, utagundua kuna jambo pale. Hebu tusome katika Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 4. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Njia ya imani ni siri kubwa ya kufanikisha agano. Sikiliza haya maneno. Mungu anazungumza na Abrahamu, anasema ya kwamba nitakubariki, nitakufanya taifa kubwa. Kwa maana hiyo anamwahidi ya kwamba kutokea yeye litatokea taifa, kutokea yeye watazaliwa watoto, kutokea yeye kwake kutazaliwa watoto watakaotengeneza taifa. Hasa tazama hapa, Mungu anamwambia maneno hayo. Biblia inasema kwenye mstari wa 4, wakati Mungu anazungumza na Ibrahimu, siku ambayo Ibrahimu alikuwa akitoka sasa katika nchi ambayo Mungu amemuongelesha ili kusudi aende kwenye nchi ya ahadi mpya, Ibrahimu alikuwa ana umri wa miaka 75. Wakati huo tunafahamu Ibrahimu alikuwa ana mke anaitwa Sarai, na tofauti ya umri wa Ibrahimu na Sarai ilikuwa ni miaka 10. Kwa hivyo Ibrahim akiwa na miaka 75, Sarai alikuwa na miaka 65. Sasa fikiria, kwa nini Mungu hakuchagua ndoa ya vijana? Au kwa nini Mungu hakwenda kuamua kuongea nao wakiwa vijana, ili kusudi hili agano lenye ahadi ya kuwa taifa kubwa ambalo litatekelezeka na kufanikiwa ikiwa kama hawa watu watapata watoto, watazaa, iwe rahisi, kwa sababu hawa sasa wana miaka 75 na 65. Na ukitazama kuna obstacle mbili, kulikuwa kuna vikwazo viwili, kwa sababu tangu ameoana Ibrahim na Sara walikuwa bado hawajapata mtoto. Kwa sababu hiyo tunasema ni tasa, kwa sababu katika umri wao wa kuzaa hawakuzaa. Kwa hiyo wana shida ya utasa. Unasikia hiyo kitu? Lakini mbili, tayari umri wao umeshakwenda. At least mwanaume Ibrahim miaka 75 angeweza kupata watoto, kwa sababu ilionekana baadaye kweli alipata watoto kupitia wanawake wengine tofauti na hata Sara. Tunakumbuka katika Biblia Ibrahim alizaa na Hajiri. Kwa hiyo mwanaume aliweza kuzaa. Na zaidi hapo tu, hata Hajiri alipokuwa ameshaondoka, Sara alipokufa, bado Ibrahim alioa mke, alikuwa anaitwa Ketura, na akazaa pia watoto wengine. So kwa mwanaume ilikuwa ni possible na angeweza kuendelea kuzaa kwa sababu ya wanaume. Lakini kwa desturi za kike, huyu Sara alikuwa hawezi tena kuzaa, licha ya kwamba katika ujana wake hakuzaa kwa maana ya utasa. Lakini sasa kuna kikwazo cha pili kimeongezeka cha umri. Umri umefikia kiwango ambacho kidesturi za kibiolojia na kibinadamu haiwezekani kuzaa. Sasa swala ni kwamba kwa nini Mungu asingeongea nao kwa agano, kwa wakati wakiwa angalau vijana, wapate tumaini la kwamba watakuja kuzaa na hatimaye kwa kuzaa kule ndio taifa litapatikana. Baadaye anakuja kuongea nao wakiwa wazee, wakiwa na vikwazo viwili. Cha kwanza wameishi katika utasa, lakini cha pili umri pia umeongezeka kama kikwazo cha kuweza kupokea ujauzito.
Msikilizaji, maneno haya ni kwa ajili yako. Mungu alikuwa anataka awatengeneze katika mazingira ya imani. Alikuwa anawatengenezea njia katika mazingira ya imani. Alikuwa anatengeneza mazingira ili kusudi waweze kumwamini. Sikia, hawa watu walikuwa hawazai katika umri ambao tayari umeshapita desturi, na hasa kwa mwanamke. Lakini siri iko hivi: kutokuwa na uwezo na kutokuwa na msaada, kufika mwisho wa kuweza kujisaidia mwenyewe, ndiyo mara nyingi njia Mungu anayotumia kujenga imani yako. Narudia, kufika mwisho, kufika ukomo pale unapoishia, kushindwa kuwa na uwezo wa kujisaidia, kugota, mara nyingi huwa ndio njia ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kuweka na kujenga imani yako. Kuna kipindi katika maisha, watu wengi mnanisikiliza, umepitia katika mambo ambayo huyaelewi na hauoni unatokaje. Hakuna mtu wa kukusaidia, hakuna mtu wa kushika mkono, hakuna mtu wa kusema na wewe, si ndugu zako, si watu wa familia yako. Na wakati mwingine hata kuna watu unaishi nao, hata unalala kitanda nao kimoja, lakini mapito unayopitia unayaona kabisa ni peke yako tu unayapitia. Hakuna mtu ambaye anaweza akakushirikisha na wewe, na hiyo ndio Mungu huwa anaiweza huwa anafanya. Ana uwezo wa kusababisha hata unaelala naye kitanda kimoja asifili mapito kama unayopitia, asihisi mapito kama unayopitia, asiwaze kama unavyowaza katika mapito unayopitia, ili kusudi wote ambao ulikuwa ukiwategemea waishie mwisho, vyote ambavyo ulikuwa unavitegemea viishie mwisho, kwa sababu Mungu anataka afanye agano jipya na wewe. Lazima mambo ya kutegemea mwanadamu ama vitu yaishe, ili kusudi Mungu akuingize katika imani ya kumtegemea yeye peke yake. Ndiposa Mungu anaweza akasababisha mambo yote yakapata kuharibika, mahusiano yakapata kuharibika, ndoa ikapata kuharibika, kazi ikapata kuharibika, na ukajikuta umefika mwisho mahali ambako hakuna tena msaada, na unaanza kulia na unaanza kuchoka na unaanza kutafuta namna ya kumlaani Mungu kwamba Mungu nimekutegemea, Mungu nimekukubali, Mungu nimeokoka, Mungu nimekutafuta uso, lakini mbona mambo haya yanatokea? Msikilizaji unayenisikia saizi, kama unapitia mazingira kama na hayo na umejikuta sasa umechoka na umevunjika moyo na umeishia njiani, na ukijitazama vizuri bado unamwamini Mungu, bado hujagoma kumwamini Mungu, uwe na uhakika kama bado unamtegemea Mungu, kama bado unamwamini Mungu, uwe na uhakika tayari. Hiyo ni moja ya njia ya imani, ni siri katika agano. Njia ya imani inakupeleka kutengeneza imani na kumtumaini Mungu peke yake na kumtegemea Mungu peke yake. Ni mahali ambapo utafika katika jangwa na hakuna mtu wa kusaidia. Ukifika mahali hapo, Mungu akisema na wewe utakubali kwa haraka, kwa sababu utakuwa na uhakika yamkini hii ndio njia ambayo nitasaidika. Maana utakuwa unatafuta jinsi ya kutoka katika mateso na maumivu na vurugu na shida, kwa sababu huna namna kutoka, basi na hakuna namna unategemea kitu kingine. Basi Mungu akisema na wewe itakuwa ni rahisi kwako kukubali na kutii, maana yake umefika mwisho na umegota mwisho. Msikilizaji, kwa hivyo sasa, kwa nini nasema ni siri hii? Hii ni siri kwa sababu inapokuwa inatokea unaweza usiitambue na inaumiza. Unaweza ukajikuta unakwama, unaweza ukafikiri ukajikuta mpaka unarudi nyuma katika wokovu na msimamo wako wa Mungu, lakini kumbe ndio njia Mungu anataka uifikie imani alikusudia kwa agano ambalo anataka aseme na wewe. Siri ni kitu chochote kinachojificha katika maana yake. Siri ni kitu chochote kinachofichwa kwa maana yake. Unakuwa unashindwa kuelewa nini maana yake. Ukiwa unasikia sahizi, sikia nikwambie, inawezekana mahali unakopitia hauna majibu. Inawezekana mahali unakopitia umeshaomba na umeamua kuacha kuliombea hilo tatizo lako ama hitaji lako, umeshaacha kabisa kuliombea, umeshafanya bidii, umetolea sadaka, umefanya kila aina ya jambo, lakini umefika mwisho. Na zaidi ya hapo, watu wanakushutumu na kukulaumu kwa jambo ambalo unalipitia na hauna uwezo nalo. Kwa hiyo pia na watu wamekuacha, hakuna mtu wa kushikamana na wewe. Sikia nikwambie, eneo hilo ni eneo muhimu sana. Kama ukikubali anakuambia, ukaamua kukaa Kidogo na kuendelea kusonga mbele kwa kumtumaini Mungu, kumtegemea Mungu na kumtarajia, kwa sababu upo uwezekano hiyo ni njia ambayo Mungu ameitumia ili akufikishe kwenye eneo ambalo umekosa msaada na hauna tena future, huone tena mbele, unaona giza tupu, ili hapo ndipo ambapo akisema na wewe unaweza kumsikia na kumkubalia maagizo ukayatekeleza, kwa sababu before hapo hauwezi kumsikiliza. Maanake unazo opportunity nyingi, unazo fursa nyingi, unazo option nyingi za kuweza kujikwamua. Unao mshahara wa kuweza kujikwamua, unao biashara ya kuweza kujikwamua, unao watu wa kuweza kukusaidia. Hapo hapo ukiwa na option nyingi, unaweza ukajikuta usiweze kumsikiliza Mungu na kujenga imani kwa Mungu, ukajikuta unajenga imani kwa vitu, kwa pesa ama kwa wanadamu. Na sasa Mungu kama anataka afanye agano jipya na wewe, agano ambalo litakutofautisha na watu wengine, ni lazima akutengenezee njia ya kufikia imani ambayo itatoshea kutekeleza agizo ndani ya agano ambalo Mungu atafanya na wewe. Hiyo njia sasa inaweza ikawa na maumivu, inaweza ikawa na jasho, inaweza ikawa na damu, na lakini itakufikisha. Sasa usipoitambua, kwa sababu ni siri, usipoitambua unaweza ukaamua kutafuta shortcut, unaweza kuamua kuachana nayo hiyo njia, na kumbe ndio the very way, ndio njia halisi, ndio njia sahihi ya kutekeleza kile ambacho unatakiwa ukifanye na ambacho Mungu amekukusudia. Unapoamua kuondoka katika hiyo njia, maana yake unakwenda kumiss kila kitu ambacho Mungu alikuwa amekukusudia katika agano ambalo anakwenda kufanya na wewe. Na kutabiria msikilizaji, kuanzia sasa katika jina la Yesu, ninachomoa miguu yako ambayo sasa imeanza kupotea katika njia ya imani na kurudisha katika njia ya imani ambayo Mungu alikuwa ameianzisha ndani yako, na kila ambacho kilikuwa kimekwamisha ninakiondoa katika jina la Yesu. Ninakutabiria nami nakutangazia, miguu yako inarudi tena katika imani, katika njia ya imani, na ninakuweka katika njia yako ya imani ukiwa mzito kama farasi mzito ambaye hapeperushwi na upepo wakati akiwa katika njia yake. Utabaki katika njia yako na kusema katika njia yako, na Mungu atakuwezesha. Na ikiwa kama hujahama katika njia hiyo, lakini huko unasikia uzito, unasikia kama hauwezi tena kwenda mbele, unasikia kama unazidi kuhemewa, unasikia kama unazidi kusafoketi katika hali ya njia hiyo ya kukosa kila kitu, ya kugota kwenye kila kitu, ya kukoma kwenye kila kitu, kuachwa na kila mtu. Msikilizaji, ninaachilia njia ya imani ndani yako, na ninaachilia nguvu ya imani ndani yako. Mungu akuwezeshe kwa Roho wake Mtakatifu, uone kwamba hii ndio njia sahihi na mafanikio. Utaona baraka katika jina la Yesu. Sema amen. Msikilizaji, watu wanasema hivi, hauwezi kupata matokeo tofauti kama utaendelea kutumia njia ile ile uliyokuwa ukiizoea kuitumia. Mungu akitaka upate matokeo tofauti, atakutoa kwenye njia za kwanza zilizokuwa zinakupatia matokeo ya awali. Lazima akutoe kwenye hizo njia ili akutengenezee njia mpya na mfumo mpya ambao kwa huo kesho utaona baraka. Sikiliza msikilizaji, hebu jiulize, ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ile ya mwisho ya 42, Biblia inasema kwenye mstari wa 10, kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Msikilizaji, na mstari wa 11, ndipo wakamwendea ndugu zake wote waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtuza moyo kwa habari ya huo uovu wote Bwana aliyeuleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja wapo. Msikilizaji, unagundua hapa katika hiyo Ayubu, kumbe watu walimwacha Ayubu, ndugu zake waliojuana zamani walimwacha Ayubu, kwa sababu Biblia inasema kwamba baada ya kurejeshewa mara mbili ndipo walipomrudia. Angalia, lakini Ayubu bado akapatia fedha na pete. Unakuja unagundua kumbe kitendo cha watu ndugu zake kumwacha Ayubu hakikutokana tu na wanamchukia Ayubu. Hapana, ilikuwa ni njia ya imani ambayo Mungu amekusudia.
kumwonyesha Ayubu na kumleta katika njia ya imani, ambao kwa hiyo njia ilibidi ndugu zake waachane naye, ilibidi mali zake zipotee, ilibidi watoto wake waondoke, ilibidi mke wake amwambie amwasi Mungu, ilibidi yatokee maovu yote, ilibidi. Kwa nini? Mungu alikuwa anatengeneza njia ya imani ambayo mpaka leo wote tunajua kwamba Ayubu alikuwa na imani, na tusingejua kama hii habari isingeandikwa, na isingeandikwa kama Mungu hakuiruhusu. Biblia inasema wakamtuza moyo kwa ule uovu ambao Bwana aliuruhusu kwenye maisha ya Ayubu. Kwa hivyo inavyoonyesha, kwa ile njia ya kupitia mateso, kupitia kuachwa, kupitia kusimangwa na marafiki, kupitia kusimangwa na mke, kupitia kukosa mali, kupitia kufiwa mifugo, Ayubu alikuwa anatumiwa na Mungu kufikia kiwango cha imani ambayo Mungu alikusudia. Imagine sasa Ayubu angeamua kuvunjika moyo na kuishia njiani, haya matokeo ya mwisho tusingeweza kuyaona. Ndio maana nakwambia ni siri kubwa sana. Sasa fikiria, Biblia inasema kwamba baada ya pale Mungu alimpatia Ayubu mara mbili zaidi, na tunajua kwamba hauwezi kupata matokeo tofauti kama utaendelea kutumia njia ile ile ya kwanza. Kwa Ayubu maana yake kupata mara mbili zaidi ya alivyokuwa kabla hajapitia alikokuwa anapitia yale mateso, inamaanisha Mungu alimpatia mbinu mpya, akili mpya, njia mpya na fursa mpya za kutengeneza mali, fursa na mafanikio ambayo yalisababisha apate mara mbili kuliko ya awali. Lazima kuna jambo jipya, kuna njia mpya, kuna maarifa mapya ambayo aliyapata. Sasa jiulize, aliyapata kipindi gani? Aliyapata wapi? Aliyapata kipindi ambapo yuko anapita katika mateso. Wakati anapitia katika mateso akimwomba Mungu, Mungu alimwachilia baraka na kumpatia maarifa. Atakapotoka atakuwa mtu tofauti, atakuwa ana njia tofauti za maisha tofauti na fikra tofauti katika maisha, ambao kwa hiyo utofauti huo, baada ya kupitia katika mateso, huo utofauti ndio utamletea mara mbili zaidi. Msikilizaji, yamkini Mungu anataka upate mara mbili zaidi ya ulivyokuwa awali. Mungu anataka akuboreshe kuliko ulivyokuwa awali. Hapo unapopitia si tu kwamba ni njia ya kawaida, si tu kwamba ni mateso, lakini ukitazama kwa jicho la Ayubu unaweza kugundua ni fursa ya mafanikio, na kwamba utakapotoka pale utakuwa baraka kuliko kawaida. Ndio maana nataka nikutie moyo, hiyo unaopitia ni njia ya imani, ni njia ya imani na ni siri. Ni siri kwa sababu ina uchungu. Unaona mateso, unaona kupitia moto, unaona kupitia matatizo, unaona kupitia kutengwa, unaona kupitia utavukaje. Kwa hiyo sasa unavyoiona katika macho ya kawaida, kumbe ndani yake kuna baraka, ndani yake kuna mafanikio, kuna maarifa mapya na kuna kutengenezewa imani itakusaidia kuhimili agano na mafanikio ya agano jipya. Hasa kwa sababu ni mateso na ni uchungu, unaweza usiitambue. Ndio maana hii siri ni njia, ni njia, ni siri. Ni siri katika kweli, katika agano Mungu amekwambia. Ni siri katika kutekeleza agano Mungu amekwambia. Ni siri katika kutimiza maagizo yaliko ndani ya agano Mungu alikukusudia. Na tamani uipate na ugrasp point hii, uikamate point hii, ili kusudi ung'ang'anie pale pale mpaka mwisho. Ushikilie Mungu vile vile mpaka mwisho. Utakapoona future, utakapoona kesho, utamtukuza Mungu na utaishangilia. Ayubu kama ungeenda kumwambia baada ya kurudishiwa mara mbili, je, yale yalikuwa ni mateso, ni mapito ama ni fursa? Angekwambia tu ni fursa. Wakati anapitia ni mateso, lakini baada ya kutoka angekwambia ni fursa, kwa sababu kupitia pale amewajua watu vizuri, tabia zao, amejua kwamba unaweza ukapoteza, amejua kwamba dunia hii unapita, amejua kwamba mbinu gani ya kutumika ili kusudi alete matokeo maradufu mara mbili zaidi yalivyokuwa mwanzoni. Ninakuombea kwa Mungu katika jina la Yesu uweze kupokea neema hii na baraka hii ambayo itakusaidia katika maisha ya kwamba kuna njia ya imani. Jambo la mwisho katika mfululizo huu ni hili hapa. Katika agano na Mungu kuna siri nyingine iliyofichwa inayoitwa uzima wa uzao. Ukikubali kutii wito wa Mungu kiagano, ndani yake kuna nguvu ya kutunzwa kwa uzao wako kupitia agano. Mungu alimwahidi Abrahamu kumtunzia agano hilo hata kwa vizazi vyake baada yake.
Uzao wa Abraham, uzao wa Ibrahimu ukatunzwa na unatunzwa hadi leo hii. Israeli inapiganiwa na Mungu hadi leo hii. Israeli mpya ambayo inapatikana katika Kristo, yaani walokole, wanatunzwa mpaka leo hii, na uzao wao pia unatunzwa. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Ukichagua uzima utakuwa hai wewe na uzao wako. Na uzima tunaochagua leo ni kumkiri Kristo, kumwamini Kristo, kuokoka. Unapokuwa umeamua kuokoka na unapokubali baadaye, sasa unapokubali agano la Mungu ambao unataka afanye ndani ya maisha yako, ndani yake kuna component, ndani yake kuna neema ya Mungu kukutunza wewe, kukutunza wewe sahihi, kukutunza wewe na agano hilo, na hata baada yako wewe uzao wako utatunzwa na Mungu. Inamaanisha wewe una uwezo wa kubadilisha mfumo wa maisha na ya ukoo wako kuanzia kwako. Kama ikiwa kupitia maagano ya waganga wa kienyeji na wachawi na washirikina, wanadamu leo hii wanapitia mateso ambayo hawakuanzia wao, wameyarithi kutoka mababu na mabibi na yakakutesa mpaka wewe hivi leo. Je, hauoni itakuwa ni heshima kubwa ikiwa Mungu atakutumia wewe kutokea kwako kwenda kwenye uzao mwingine mbele baada ya wewe, wakute kuna agano jipya la Mungu lililokaa lililokutunza wewe na kutunza watoto wako na wajukuu wako na vizazi vijavyo, tofauti na vile ambavyo wazazi wako wewe ama wazee wako wewe, mabibi zako wewe waliingia maagano na mashetani yanayotesa kizazi mpaka kwako. Hiyo ni bonge la heshima ambayo ipo ndani ya agano na Mungu. Kuna siri hiyo ndani yake ya kwamba Mungu kutokea kwako wewe ana uwezo wa kutunza agano. Kumbuka baba yake Abraham alikuwa anachonga vinyago vya Mungu, Mungu mke, Mungu mume, walikuwa ni Mungu jua, walikuwa pale anafanya ile anawatumikia, na kwa sababu hiyo hata wazee wake, babu yake pia hivyo hivyo, wakajikuta wanaingia katika laana kutokana na maagano na waganga wa kienyeji na miungu mingine na miungu ya giza ambayo ilikwenda kuwaathiri mpaka kina Abraham. Lakini Mungu akamchukua Abraham kupitia yeye mambo akayabadilisha, kizazi chake kikaitwa baraka, na akasema atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani. Akamfanya kuwa mkuu, na kila baada ya kizazi yeye, kizazi chote cha dunia kitabarikiwa kupitia yeye. Mpaka sasa hivi ukitaka kubarikiwa, ibariki tu Israeli. Lakini kumbuka ni kwa sababu ya agano ambalo Mungu aliweka katika maisha ya Abraham, katika maisha ya Ibrahim, ikabadilisha future ya familia, future ya ukoo, future ya taifa. Mungu anataka akutumie wewe, katika wewe akubariki, na kupitia agano ambalo Mungu ataweka ndani yako abadilishe jana ya ukoo wako, jana ya taifa lako, jana ya familia yako iliyokuwa imefungwa na nguvu za giza na maagano ya kichawi, maagano ya kifa, ya ukoo, maagano ya mauti, mara ndoa kuharibika, kuto kuolewa, umasikini na kila aina ya uovu na uchafu. Anataka afute kutokea kule mwisho, aishie hapo kwako, ili kutokea kwako atengeneze generation mpya ambayo itakuwa ndani yake ina agano la Mungu la baraka, la utajiri, la mafanikio, la ndoa, la utukufu. Ndicho Mungu anakitaka kwako. Hasa sikia nikwambie, kamata hiyo imani, shikilia pale pale. Mungu atakapotekeleza, si tu wewe, nyuma yako kuna wengine watabarikiwa kupitia wewe. Hebu kuwa wakili uliye mwema ambaye Mungu anataka aanzishe tena kazi kupitia wewe kwa ajili ya watu wengine pia wanaokuja baada yako. Kubali leo, simama leo, rudi kwake leo, onekana tena kwake leo. Hata kama ulikuwa umeshatoka katika imani na kufikiri mateso unayopitia huwezi tena kuyavumilia, na kumbe unahama kutoka kwenye imani, na kutabiria na ninakuombea Urudi sasa katika imani na Mungu. Amelaaniwa anayetegemea wanadamu, amebarikiwa anayetegemea Mungu pekee, na kurudisha katika kumtegemea Mungu, na kutaka urudi tena kutokea kwako, ukatengeneze faida kubwa inayokuja baadaye kupitia wewe. Watu wabarikiwe kupitia wewe, watu wajiite kwa jina lako, watu wakiwa wanajiita kwa jina lako wajione fahari, wasijione laana. Ninakutabiria, Mungu anakutengeneza, anakubadilisha, anakuwekea uzima tena mpya katika jina la Yesu, na agano lake linatimia, na atatunza wewe na uzao wako baada yako katika jina la Yesu. Wa mataifa watajiita kwa jina lako, watu watakuwa wanafurahia kujiita kwa jina lako, hawataona balaa kujiita kwa jina lako. Wewe ni mtu mbarikiwa, wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa ushindi. Unakopitia usiogope, umefika karibu na mwisho, utafika mwisho, wakati umekaribia wa kufika mwisho. Bwana anapenda kubadilisha mambo. Bwana anaenda kuondoa umateka wako kuwa uhuru wako kama alivyofanya katika Ayubu. Ninakutabiria umeinuliwa tena, umeinuka tena, umeshinda tena katika jina la Yesu, na utukufu wa Mungu uko juu yako. Usiogope, fika mpaka mwisho, na agano ni hakika, na maisha baada ya agano ni hakika katika Mungu. Msikilizaji, Mungu wa mbinguni akubariki.